Mechi ya kwanza hatua ya awali klabu bingwa Afrika dhidi ya ASAS Djibouti Telecom, Yanga ilishinda goli 2-0. Mwingine anaweza kusema mechi imeisha,
Lakini football inahitaji adabu.
haiishi mpaka iishe. Kumbuka ASAS hawana cha kupoteza, mechi ya mwisho kwao itakuwa ni ya jasho na damu.
Ni mechi ya kujilipua.
Nikuibie siri moja, idadi kubwa ya wachezaji wa ASAS wanaefuatilia ligi ya Tanzania, wanazijua timu giants za nchi hii na wengine ni mashabiki kabisa wa timu hizo. Hii maana yake mechi hii itakuwa ndio mechi ya mwisho kwao kuonyesha uwezo wao, yaani hii ni sehemu ya kujitangaza. Hii itakuwa ni mechi ya kusaka nyasi zilizonona zaidi tena kwenye ligi bora zaidi, NBC Premier League. Kumbuka Yanga ilicheza Agosti 20 mechi ya kwanza dhidi ya ASAS, ikacheza tena Agosti 23 dhidi ya KMC na Agosti 26 itacheza tena na ASAS Djibouti. Usije sahau Agosti 29 itacheza na JKT Tanzania. Umeona huu mtiririko? Maana yake timu ina siku moja ya kufanya mazoezi ya nguvu kabla ya mechi. Ratiba imebana na hata uchaguzi wa kikosi nao utakuwa umebana. Leo nakuletea kikosi cha kwanza bora cha Yanga ambacho kikianza basi zile pressure za ASAS hazitaleta athari yoyote. Kule kujilipua tunakokusema hakutozaa matunda, lakini kubwa zaidi kikosi hiki ni kikosi kilichozingatia mechi dhidi ya JKT Tanzania, kwa maana kuwe na squad rotation nzuri ili ile intensity na matokeo mazuri ndani ya ligi yawe na mwendelezo. Kikosi hiki kimezingatia aina ya falsafa ya Bwana Gamondi. Kikosi hiki kikianza, naamini Yanga itapata ushindi mnono na itafuzu hatua inayofuata. Je, ni nani kuanza na nani yuko benchi? Twende sawa. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Golini namweka Djigui Diarra. Huyu ndio the best kwa Yanga, lakini pia alipumzika mechi iliyopita. Hope mechi hii atakuwa fiti na ari kubwa. Huyu ndio silaha kubwa kwa Yanga katika milingoti mitatu. Uwezo wake una faida nyingi ikiwemo uongozi katika dakika 90, lakini pia uhusika wake katika kuanzisha shambulizi kwa kutambua ni wakati gani anatakiwa kufanya nini na kwa nini. Diarra anajua kwa sasa timu inatakiwa kucheza pasi ndefu au fupi. Anajua pasi hizo ziende upande gani ambako kuna nani na kwa nini. Chini ya Diarra, Yanga iko salama kiulinzi kwa maana kudaka na kuokoa michomo hatari, lakini pia iko salama kiushambuliaji kwa maana kuanzisha shambulizi kwa aina sahihi za pasi. Katika safu ya ulinzi no problem, naanza na mabeki wanne. Pembeni kulia Yao Kouassi Attohoula, huyu bado ni injini salama inayoweza kutumika kwa dakika zote 90. Ukimtazama katika mechi iliyopita dhidi ya KMC, Yao hakuwa aggressive sana kwenye ushambuliaji, lakini pia kwenye ulinzi. Kiufupi hakupata kashikashi nyingi kiasi cha kusema atakuwa na uchovu mwingi. Kushoto kutakuwa na mabadiliko kidogo ukilinganisha na mechi iliyopita. Nami naanza na Lomalisa Joyce Mutambala. Mutambala hizi ndio mechi zake. Uwezo wake wa kupokea mipira, ball control yake ni nzuri kiasi inaweza isaidia timu kutopoteza mipira mirefu inayopigwa kwa kuswichi katika eneo la pembeni kushoto. Kubwa zaidi kwa Lomalisa ni kupiga dedicative passes, pasi na krosi elekezi ambazo huwa na faida ya kuifanya timu iendelee kuwa na mpira na hata kushambulia. Kwa upande wa mabeki wa kati ni bora wakaanza wale wenye uzoefu wa kucheza pamoja zaidi. Mechi iliyopita tuliwaona Job na Baka wakianza pamoja. Job alipiga kazi kubwa sana. Mechi hii atapumzika kidogo, ataanza Bakari Nondo Mwamnyeto kulia na kushoto ataanza Ibrahim Bacca.
Nikwambie kitu?
Katika safu ya ulinzi ya Yanga, kuanza kwa mchezaji sio kwa sababu ana kiwango bora sana kuliko wengine, bali huanza ili kuwapa mapumziko wenzake ambao walitumika kwa intensity kubwa katika mchezo uliopita.
La hasha.
Hapa ndicho kinachoendelea. Hata ukisema anze Gift Fred bado timu itakuwa salama. Kwa hili Yanga wamefanikiwa tena sana. Rotation ya hapa haina mawazo kwa maana wote ni bora.
Twende eneo la kiungo.
Silaha kubwa ya Yanga ya Gamondi bila mpira ni kukaba kwa nguvu, yaani pressing. Pressing ya Gamondi mara nyingi huanza pindi mpira unapofika katikati ya ukanda wa kwanza na ukanda wa kati wa adui. Hii maana yake eneo la kiungo lazima liwe na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kukaba ili kuendana na falsafa. Hapa unahitaji wachezaji wenye ari ya kukaba, lakini pia kushambulia haraka iwezekanavyo muda mfupi baada ya kupora mpira. Katika dimba la chini naanza na Zawadi Mauya. Mauya bado ni kiungo mzuri, hawezi kumzidi Aucho, lakini hapa bado panamuhitaji katika mechi hii na kwangu naona anafiti zaidi. Kama umetazama vizuri mechi iliyopita dhidi ya KMC utabaini kuwa Aucho kama aliumia hivi. Bila shaka uchovu mwingi umemletea zahama. Akipumzishwa mechi hii atakuwa msaada mzuri katika mechi dhidi ya JKT Tanzania Agosti 29. Juu ya Mauya anaanza na Mudathir Yahya Abbas akianza kama box to box midfielder. Naamini nishati ya Mudathir inatosha kutumika tena katika mechi hii. Naamini licha ya kutumika katika mechi kadhaa mfululizo, lakini hii nayo inampasa kutumika. Juu ya wawili hawa anaanza na Pacome Zouzoua kwa muunganiko na Max Nzengeli mpia. Hawa wote hawakupata nafasi kubwa ya kucheza. Ukimtazama Pacome, hii ni mechi yake ya 4 bila shaka, lakini katika mechi hizo 4 ni moja pekee ndio aliyotumika kwa dakika nyingi, ambayo ni dhidi ya KMC. Zingine zote alitokea benchi. Max naye vivyo hivyo, mechi zote za Mkwakwani ngao ya jamii alifanya poa. Mechi mbili zilizofuata dhidi ya ASAS na KMC hakutumika katika ubora ule tuliomzoea. Hii ni mechi yake naye kuonyesha ufundi zaidi. Katika eneo la ushambuliaji naanza na washambuliaji wawili. Kulia ni bwana mdogo Clement Mzize na katikati ni Hafizi Konkoni. Najua fika kuwa Mzinze hatacheza kama mshambuliaji Pasel. Kwanza kwake hapa basi kutamfanya kucheza kama winga, kama wing forward, lakini pia kama forward. Na hivyo atatumika zaidi hasa akifanya mikimbio mingi ya kutoka pembeni kuingia ndani. Hapa nimemweka kulia kwa Konkoni, lakini hata akikaa kushoto bado Mzinze ni mchezaji mzuri anayeweza kuofa mazuri popote pale. Kasi yake na shauku yake ya kupiga langoni huenda mechi hii ikawa yake. Lakini kumbuka katikati kuna Hafizi Konkoni ambaye katika mechi za hivi karibuni amekuwa akipewa nafasi dakika chache kabla ya mechi kuisha. Katika mechi iliyopita dhidi ya KMC alicheza kwa dakika 20 pekee, alifanikiwa kuweka kambani goli moja na kutoa pasi ya mwisho moja. Hii ni dalili nzuri na mwanzo mwema kuelekea mechi nyingi mbeleni. Kuanza kwake hapa kwanza itakuwa ni majaribio kwa Gamondi kujua kama aina ya soka lake linamhitaji standing striker au false nine. Ajue ni Konkoni ndiye bora kuanza au Kennedy Musonda. Naamini itakuwa ni mechi ya uangalizi kwa Konkoni, na kama atafanya vizuri basi huenda akaagana na benchi rasmi. Kwangu mimi naishia hapa, niambie kwako wewe ungeanzaje? Zingatia kuna uchovu, zingatia kuna mechi ya ligi dhidi ya JKT Tanzania, zingatia pia ASAS Djibouti hawana cha kupoteza. Mwisho kabisa zingatia falsafa ya kocha. Hakikisha unatunga mkono kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Usisahau kutufuata kule Instagram na Facebook. Hadi wakati mwingine, kwaheri.